Nataka kuuliza watu ya Kirinyaga, munajua nikiwa ofisini nilifanya mabadiliko ya kahawa, saa hii mnalipwa pesa mzuri, kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Nikipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mabadiliko katika sekta ya kahawa nitafuatilia, ndio wakulima wetu wapate heshima, wapate pesa ya kutosha. Isitoshe, nilianzisha mabadiliko ya majani chai ambaye Kasongo ameingilia huko Sudan, tumekosa soko. Nikipata nafasi ya kuwa rais, mambo ya majani chai nitaangalia vizuri, mambo ya maziwa pia nitaangalia vizuri. Na mimi nataka niambie watu ya Kirinyaga, nikipata nafasi mwaka ujao, nikipata nafasi, masomo ya msingi ililetwa na Mwai Kibaki, Riggy G atarudisha masomo ya shule ya msingi bila malipo, ndio watoto watu waweze kusoma. Harambee! Harambee! Pia nataka kumwahidi, mkinipatia nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, masomo ya shule ya upili tutalete bila malipo, ndio watoto wetu waweze kusoma. Mimi nataka kuahidi nyinyi, mambo ya SHA mnyama ameletwa na Ruto haifanyi kazi. Nitaondoa SHA nirudishe NHIF na mabadiliko ndio iweze kusaidia watu wetu. Harambee! Harambee! Siku nilikuwa ofisini, nilipigana na pombe haramu ile naua watu, ikaisha. Waliponiondoa huyu Kindiki akasema irudishwe. Pombe iko ama hakuna? Inaua watu haiui? Nataka nitangaze nikiwa hapa Kirinyaga, kaunti moja ambayo imeumizwa na pombe haramu. Munajua pale Kangai tulipoteza watu 25. Wiki ya pili nikiingia ofisini nitapiga marufuku pombe yote haramu ambayo inatembezwa hapa katika Jamhuri ya Kenya ya kuua watoto wetu. Harambee! Ya mwisho,